Niliwahi kukutana na mtu mmoja wa ajabu kidogo. Akasema ukiangalia sentensi yake usipoipima vizuri unaweza ukafikiri huyu jamaa alikuwa deep kiroho, alikuwa kiroho sana, lakini hakuna sentensi ya kipagani kama hii. Akasema hivi, potelea pote mimi nikosane na wanadamu wote duniani, nibaki na Mungu peke yake. Unaionaje hiyo sentence? Si unaweza ukafikiri ni ya kiroho sana, kwamba jamaa alikuwa amezama. Anasema yuko tayari akosane na wanadamu wote, abaki na Mungu peke yake. Sasa nikamwambia ndugu, nikaona huyu nikimjibu kiroho hawezi kunielewa. Nikasema ngoja nimjibu tu kibinadamu tu, kwenye majibu ya kawaida kabisa. Nikamwambia bahati mbaya sana ukibaki na Mungu peke yake, omba sasa sijui nani atakuchimbia kaburi ufe kabisa, kwa sababu hata hapa duniani hutafaa kuishi. Akasema kwa nini? Nikasema kwa sababu ukibaki na Mungu peke yake ukakosana na sisi wote. Nikamjibu kibinadamu kwamba kwa bahati mbaya Mungu hana bajaji, hana bodaboda, hana daladala, hajafungua duka la madawa hapa, hajafanya yani chochote unachokiona kiko chini kwenye mikono ya watu. Akasema yeye ni mmiliki wa vyote. Nikasema usijidanganye, Mungu ametuweka sisi kama mawakili, wasimamizi wa mali zake. Sasa ukikosana na sisi, hata hizo mali zake huzipati. Akasema mchungaji, unataka kuniambia nini? Nikasema ndio nakushangaa. Alafu nikasema hata Mungu mwenyewe hawezi kubaki na wewe. Yaani ukosane na uumbaji wake wote alafu ubaki na yeye. Nikamwambia kuna falsafa, ukitaka kuikamata familia ya mtu usishughulike na baba na mama, shughulika na watoto wake. Yaani ukitaka kumnyenyua mchungaji Fupe umbebe, kwa sababu sasa kumbeba kwa jinsi alivyoshirikisha mwili wake kipato inakuwa ngumu wakati mwingine, lakini ili umbebe mchungaji Fupe kirahisi, beba katoto kake. Kama sasa hivi watakuwa wote wameshakuwa, kama angekuwa na katoto kamwisho kadogo, mbebe Fupe kupitia katoto kake. Hebu nenda kwenye familia yoyote, alafu chukua katoto kao kale kamwisho, alafu unakabeba, alafu unapombeba mwangalie baba na mama wa hako katoto. Unapokanyanyua juu namna hii, unakarusha juu, waangalie na wao, unakuta na wao wana, yani unakanyenyua katoto na wao wanaenda kwa move ile ile ya katoto. Alafu wanasema hivyo ndo John amefurahi, baraka hapo, Sara umemuweza. Yani amefurahi. Lakini tuseme ukweli, aliyefurahi pale ni nani? Kwa hiyo unaposema ukosane na wanadamu wote ubaki na Mungu, wewe ni mpagani kuliko shetani. Kwa sababu Biblia inasema unampendaje Mungu usiyemuona, alafu unasema unamchukia ndugu yako unayeishi naye ambaye mnasaidiana. Huo upendo umekaeje? Kwa hiyo jana tukasema lazima ufike mahali utambue ya kwamba wewe ni binadamu aliye na nini? Na mapungufu yanahitaji wanadamu wengine wakukamilishe. Lakini pili, unaishi na wenzako ambao kuna maeneo wamepungukiwa, wanakuhitaji wewe uwakamilishe. Kwa hiyo tulisema sentensi ya mwisho kwamba kila mmoja anamtegemea mwenzake. Amen. Kila mmoja, hebu mshike mkono jirani yako mwambie wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Hii ngoja, nilikuwa nawaambia watu mahali fulani nikasema, kwa sababu ukisema hawa watu sio watu muhimu, kwa bahati nzuri au mbaya, jambo lolote unalolifanya ulifanyi kwa nafsi yako mwenyewe. Mambo mengi unatufanyia sisi. Hata nguo ulizovaa hizo umetuvalia sisi. Ndio maana ukiwa chumbani kwako hui hivyo. Yaani ulipokuwa unatoka wakati unavaa nguo umekaa pale kwenye kioo, ulikuwa unatutafakari sisi, hii nguo wataionaje? Hii nguo imenyoka, imefanya. Kwa hiyo wanaokutesa na kukusumbua sio wewe, ni sisi.
Sisi ndio umetuvalia hiyo nguo, sisi ndio unatuendea saruni, sisi ndio unapaka mafuta, sisi ndio wanaokuhangaisha ni sisi. Kwa hiyo sisi ndio umefanya utoke sopusopu, uchane nywele, upake mafuta, ufanye kila kitu. Ukisema hapana, mimi nafanya tu kwa ajili ya usafi wangu, mwongo. Sio kwa usafi wako, ni kwa ajili yetu sisi. Sisi ndio unaotuhangaikia. Amen. Wewe angalia watu akishajenga nyumba, cha kwanza ni kutuhangaikia sisi. Hata kama hana pesa za kutosha, atatuwekea marumaru sebuleni tunapokaa sisi. Kule chumbani madabwada. Hata kama hana pesa, atanunua sofa za kukaa sisi. Kule chumbani kagodoro kama ulimi wa ng'ombe kamechoka. Atafanya kila kitu sebuleni. Hata kama hana uwezo wa kupaka nyumba rangi, atapaka upande tunakopita sisi. Huko kwingine matofali. Anatuhangaikia sisi. Sisi ndio tunaokutesa. Hebu muombe radhi jirani yako, mwambie samahani, tunakusumbua sana. Amen.